Ninasikia kama kutakuwa na maandamano ya Sabasaba. Sabasaba ilianzishwa wakati kina Matiba na Rubia waliwekwa ndani, na hiyo maneno tukaja tukapata katiba mpya kupitia hiyo Sabasaba. Sasa sioni kwa nini hiyo Sabasaba tena wengine wanataka kuihijack vile wali hijack maandamano ya amani ya Gen Z na kuharibu mali ya watu. Tunaomba, Kenya ni nchi yetu sote. Kenya si ile map. Kenya ni mimi na wewe. Tusipotunza Kenya kama wananchi wa sehemu hii, kama wananchi ya nchi hii, hakuna mtu atatutunzia nchi. Saa ingine watu wanatusi vile serikali ya vile Kenya inakaa, vile Kenya iko mbaya. Hakuna mgeni ambaye anakuambia ubaya wa nchi yake. Kila mtu anatetea nchi yake, na uhuru wa watu kuzungumza vile wanavyotaka. Sisi wa Kenya tumezidisha kupita wakati. Ukisikia demokrasia, hakuna ultimate democracy, lazima demokrasia with some responsibility. Bila responsibility nchi haiwezi kuwa nchi. Somalia walianza hivi tu kama mchezo, wamedestroy their country and they can never rebuild to where it was. Tuweke amani kwa nchi yetu. Nchi yetu ina mimi na wewe, sio geographical map. Ni mimi, wewe na yule ndio tunafanya Kenya. Na ukitusi nchi yako ukiwa mtandao wa nje, ni kama mtu anasema mama yake anavaa nguo chafu ndani ama nini. Tafadhalini wa Kenya, tuliona ile madhara ilitokea 207. Tusirudie mambo kama hayo. Peaceful demonstration, munaenda pahali fulani, munahutubiwa, munatoka. Wakati huo ilisemekana kulikuwa na Nyayo chambers ya persecution, kulikuwa na detention without trial. Hizo vitu zote zimebadilika na katiba mpya. Sijui hii Sabasaba ya safari hii ni nini, isije ikatumika watoto watu mkatumika vibaya. Na ujue usidanganywe ati polisi hana haki ya kuchukua hatua za dharura. Polisi ama askari ndio amepewa na katiba uwezo wa kutumia risasi. Kwa mfano, ukienda sasa ubomoe police station, hakuna askari atakaa kungoje, manake hiyo ndio katika, kwa sababu maisha yake akiwa hatarini lazima atajitetea. Maisha ya mwingine ikiwa hatarini lazima atajitetea. Maisha, mali ya wananchi ikiharibiwa lazima ajitetee. Hii yote risasi inaweza tumika. Kwa hivyo tunaomba kama ni demonstration muende, watu waongee ile wanataka, wapeane majina ile wanaotaka, lakini tunaomba sana kuwe na amani katika nchi hii. Kama senior citizen na kama mtu ameona serikali hizi zote vile zinakaa, believe you me, this is a working government.